Mbitahamwe unajulikana hivyo na unafahamika hivyo pia. Umekuwa na kazi nyingi sana katika tiba. Wazaramo wanaujua sana huu, lakini pia Wasukuma wanaofahamu sana huu. Huu hapa bwana mti, wewe mganga ambaye majini yako marohani yako yamefungwa na unataka kuyafungua, basi jipige nyungu kwa kupitia mti huo. Lakini hoga kwa kujisafisha mwili, inaondoa nuksi sugu, mikosi, mabalaa. Huu Mbitahamwe unaingia kwenye nyungu vizuri sana, na nyungu yake inakuwa kali na tamu pia kwa kujipiga nyungu. Ndugu zangu, kama ninavyoendelea kusema katika maisha yangu yote, unapoiacha athiri, basi kuna vitu vingi umevikimbia na kuna vitu vingi utavikosa. Ndio maana mimi naendeleeni kuwapa ili muweze kufahamu na kuijua asili yenu. Sisi tumezaliwa katika miti. Asili ya Mwafrika ni miti bwana. Kama utaiacha miti, ni nini utakachotegemea? Ndio maana unakuta wazungu sasa ndo wamekuwa wao madaktari wa tiba asili. Wamekimbilia huko, tena wanatoa hadi miti mitandaoni. Mpaka lugha za kwetu za Kiswahili wanazijua. Mpaka lugha za Kisukuma huko wanaijua, wanaandika Google. Ndio maana sasa hivi watu wengi wakigugo mti mtandaoni wanauona. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu wazungu wamejua thamani ya miti. Sasa wewe Mwafrika unaiacha miti, unakimbilia katika madonge, unakimbilia katika masindano, unaacha kitu ambacho kitakusaidia. Eti kisa wanasema miti inaua figo. Nani kakudanganya? Basi mababu zetu na mabibi zetu wangekufa sana na figo, kwa sababu wao ndo walikunywa sana hizi dawa, walikunywa sana. Bwana, mimi sina mengi ya kuzungumza, lakini kikubwa zaidi niseme nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ndio ananipa ufunguo wa kuweza kufahamu na kujua na kutambua hii miti jinsi gani niweze kuitumia. Mimi nimekupa hii hapa, nawe nenda kaifanyie kazi au ongezea juhudi. Mti huu unasaidia nini? Uangalie vizuri kwenye picha majani yake. Uangalie vizuri kwenye picha majani yake, Mbitahamwe. Lakini una maajabu mengi sana katika tiba zetu za asili. Ndio maana na mimi nimekupa hapa. Basi nenda Facebook nitafute Dr. Kapilima Maarifa Yangu Mbui Chawagi dawa za asili. Nenda Instagram Khalidi Kapilima, Kapilima Abu au Mchawi 88. Nenda TikTok Kapilima Spiritual au Kapilima Production. Lakini hapa YouTube Kapilima Production au Mbui Chawagi. Na kule Twitter Kapilima Medicine. Gongo la Mboto mwisho Dar es Salaam Tanzania ndiko ninakopatikana. Karibu dukani kwetu ujipatie dawa za jumla na rejareja. Karibu ofisini kwetu kwa tiba na ushauri. Tunatuma dawa mikoani na nje ya nchi kwa uaminifu mkubwa kabisa. Lakini sisi ndio watafiti na mabingwa wa kutibu maradhi mbalimbali kama vidonda vya tumbo vilivyoshindikana, hata vikiwa na miaka 20, ukija kwetu utapona. UTI sugu, umekuchoma masindano, umekunywa madawa yaliyoshindikana, lakini njoo kwetu sisi tutaimaliza kabisa na utakuwa salama. Lakini una H pylori, una PID sugu, fangasi, likorea, njoo tukusaidie. Lakini pia unashambuliwa na matatizo ya ini, homa ya manjano, njoo tukusaidie. Una mawe kwenye figo, matatizo ya figo, maumivu ya figo, njoo tukusaidie. Lakini una mawe katika mfuko wa nyongo, mawe kwenye kibofu, mkojo umeziba, tezi dume, njoo tukusaidie. Lakini pia unashambuliwa na matatizo ya uzazi, uvimbe kwenye njia ya kizazi, majimaji kwenye mirija ya uzazi, mirija imefunga, mayai hayapevushi, njoo tukusaidie hata kama umehangaika vipi kutafuta mtoto. Mwenyezi Mungu.